Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema vikosi vyake vinaendelea na mashambulizi yao ya kukabiliana na mashambulio mashariki na kusini mwa Ukraine, ambayo anasema tayari yamekomboa karibu kilomita za mraba 6,000 za ardhi. Lakini katika maeneo mengi majeshi ya Urusi yanaonekana tayari wameshakimbia maeneo hayo, huku Moscow akisema wanapanga mbinu mpya ya mashambulizi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Mexico, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amepongeza kile alichokiita maendeleo makubwa ya Kiev.
What they have done is been out, and of course it's benefited from significant from the United States and many other countries in terms of Ukraine has been equipment it needs to prosecute this offensive, which has won
Kimsingi Ukraine inapigania nchi yake kwa ajili ya mustakabali wa watu wake. Warusi waliopo si wao, Ukraine sio yao, Ukraine si ya Urusi, ni ya watu wa Ukraine, na huo ndio utofauti mkubwa uliopo kwa watu wenye uzalendo kwa taifa lao. Nadhani tunaanza kuona matokeo sasa.
Land that was seized by Russia's aggression.
Kharkiv. Vikosi vya Ukraine vimetanua mafanikio yake ya kurejesha maeneo zaidi kutoka mikononi mwa Urusi, vikikomboa sehemu ya ardhi ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na kuwalazimisha wanajeshi wa Urusi kukimbia. Msemaji wa idara ya ujasusi ya jeshi la Ukraine amesema vikosi vya Urusi vimesalimu amri kwenye maeneo mengi na amedai Ukraine imewakamata wanajeshi wa nchi hiyo kwa idadi kubwa. Jeshi la Ukraine limesema limeyakomboa maeneo 20 ya makazi katika kipindi cha saa 24 zilizopita na bendera za nchi hiyo zinapepea tena kwenye maeneo hayo. Hatua hiyo ni mwendelezo wa mafanikio ya siku za hivi karibuni ambayo jeshi la Ukraine limepata kwenye uwanja wa vita. Hadi sasa Kiev imesema imerejesha udhibiti wa eneo kubwa la ardhi kutoka mikononi mwa Urusi katika kile kinachoonekana kuwa ni kuimarika kwa jeshi la Ukraine katika kuvikabili vikosi vya Urusi. Moscow. Mapigano mapya yamezuka jana kati ya Azerbaijan na Armenia kwenye jimbo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh, kiasi miaka 2 tangu mataifa hayo jirani yalipotumbukia vitani kuwania eneo hilo. Kulingana na shirika la habari la Urusi likinukuu duru kutoka wizara ya ulinzi ya Armenia, vikosi vya Azerbaijan ndio vimeanzisha uchokozi kwa kuvishambulia kwa makombora vituo vitatu vya upekuzi vya Armenia. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Azerbaijan imedai hujuma kubwa zinazoendeshwa na Armenia ndiyo chanzo cha kuzuka mapigano hayo mapya. Wizara hiyo haikutoa ufafanuzi wa kina wala kutaja tuhuma mahsusi dhidi ya Armenia. Kwa miongo kadhaa sasa, mataifa hayo mawili yamo kwenye mzozo wa kuwania jimbo la Nagorno-Karabakh ambalo kihistoria lina wakazi wengi wa jamii ya Armenia, lakini kisheria ni sehemu ya Azerbaijan tangu enzi ya dola ya Kisovieti. Katika vita iliyozuka mwaka 2020, Azerbaijan ilifanikiwa kurejesha udhibiti wa sehemu kubwa ya jimbo hilo baada ya miaka mingi ya kuwa chini ya Armenia.